Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA, kipengele mahususi kwa ajili ya uchambuzi wa masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya siasa, elimu, uchumi na tamaduni. Na leo mezani kwangu ninayo mada inayosema usalama wetu kwanza, na utakuwa nami Faith Moses kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni ambaye ni Fadhili ACP Fadhili Ishekazoba kutoka katika dawati la ushirikishwaji polisi reli. Karibu sana askari.
Nashukuru sana dadangu Faith, asante sana kwa kunikaribisha katika studio zetu adhimu, asante sana.
Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi, kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, hopefully na watazamaji wetu pia wako salama.
Na tukianzia hapa daktari, ni nini maana ya usalama wetu kwanza?
Nashukuru sana dadangu Faith pamoja na watazamaji wetu kwa ujumla. Ni leo tumekuja tena studio kama jeshi la polisi, lakini pia tukiwa tumetokea katika dawati la ushirikishwaji jamii polisi reli. Tumekuja na mada inayosema kwamba usalama wetu kwanza, kama ambavyo umeniuliza, lakini pia na watazamaji wetu pia wangependa kujua labda usalama wetu kwanza ni kitu gani. Usalama wetu kwanza ni moja kati ya programu ambazo zimebuniwa au zimeasisiwa na jeshi la polisi likiwa na lengo kubwa zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba tuna wafikia vijana na watoto, vijana wote ambao wapo katika umri wa makuzi, wawe shuleni, wawe vyuoni, wawe maeneo mbalimbali, kwenye familia zao, kwenye kaya zao, tunawafikia ni kuweza kuhakikisha kwamba tunawapatia elimu ya kuweza kufahamu taratibu, kanuni na sheria ili waweze kujua uhalifu labda na changamoto za uhalifu. Lakini kikubwa zaidi ni kuweza kuwawezesha wenyewe au kuandaa waje kuwa raia wema wa baadaye. Kama tunavyofahamu sisi wenyewe pia tulikuwa ni vijana, tulikuwa ni watoto huko tulikotoka, tumeandaliwa na mpaka sasa hivi tumefikia katika maeneo kama haya kuweza kuwa makamishna wa polisi. Dada yangu Faith hapo ni mtangazaji, maana yake ni kwamba umeandaliwa. Serikali imeweka mazingira, wadau mbalimbali wametengeneza, wamekuwezesha, wamekusomesha, umeweza kufikia katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tunawaelimisha kuweza kutambua uhalifu na kuweza kufahamu changamoto za namna hiyo ili waweze kuja kuwa raia wema baadaye.
Asante. Na ni nini hasa lengo la usalama wetu kwanza?
Lengo la usalama wetu kwanza, kama ambavyo tumeelezea kwa kifupi tu hapo awali, lengo kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanaandaliwa. Kwa maana kwamba wanaandaliwa katika familia, vijana wanaandaliwa mashuleni huko ambako wapo, vijana wanaandaliwa katika maeneo yote ambao wanakuwa wapo kwa kupatiwa elimu. Kwa lengo kubwa zaidi ni kuweza kutoa elimu kwa vijana, kuweza kufahamu kanuni, kuweza kufahamu taratibu, kuweza kufahamu sheria, lakini pia na wenyewe kuweza kujijua dhumuni lao labda la kuweza kuishi, sio kwamba waje waishi katika masuala mazima ya uhalifu au kuja kujiingiza kwenye vitendo ambavyo ni tofauti na maadili mema ya jamii. Kwa lengo kubwa ni kuweza kuandaa vijana kuungana na mikakati mbalimbali ambayo imewekwa na serikali, kuungana na sera, lakini pamoja na sheria ambazo zimewekwa ili kuweza kuhakikisha kwamba baadaye tunakuja kuwa na vijana ambao wanaweza wakaja wakarithi hii nchi wakiwa wanajielewa, na mwisho wa siku sisi ambao tutakapokuwa tumeshazeeka basi waweze kututengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuheshimu kanuni ambazo zitakuwa zinawaruhusu wazee, lakini pia kuweza kuwa na mustakabali mzuri wa nchi yetu.
Sawa, umesema kwamba lina lengo la kuwaandaa vijana. Sasa ni kina nani ni wahusika au wadau wa usalama wetu kwanza?
Nashukuru sana dadangu Faith kwa swali zuri. Ni sahihi kabisa kama ambavyo tumezungumza. Tunazungumzia masuala mazima ya succession, kwamba ni maandalizi ya vijana kuandaa watu ambao watakao kuja kuendesha, lakini pia kuweza kujua hatima ya nchi hii baadaye pale ambapo sisi tutakuwa bado labda tumeshakuwa wazee au tumeshaondoka. Kwa hiyo wadau wakubwa wa hii zoezi labda au wa hii program ambayo imeasisiwa na jeshi la polisi, kwa kweli ni karibia kila mtu ambaye anahusika na swala zima la malezi, swala zima la makuzi, swala zima la uelimishaji au njia moja au njia nyingine anayekuwa anahusika na vijana. Kwa maana kwamba mlezi ndio mdau namba moja ambaye ndio baba, ndio mama wa huyo kijana, wa huyo mtoto, huyo ndio anakuwa ni mdau namba moja. Lakini wadau wengine wanakuja hapo, majirani, kuhakikisha kwamba mtoto wa jirani yako anakaa vizuri, wengine Wanakuja hapo ni walimu, umeona taasisi za elimu hizo, shule, vyuo, wote hao ni wadau kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu stahiki, yani kwa kufuata mitaala ambayo imewekwa na nchi, yani umeona, kwa maana kwamba mdau mkubwa kabisa labda ndio nchi inaandaa sera, inaandaa mbinu ambazo sasa wahusika hao ambao ni walimu wanatakiwa sasa wahakikishe wanafuata hivyo vitu. Lakini wadau wengine ni wale wanaoweza kuwasaidia vijana kama ambavyo utakavyoona baadaye kwenye changamoto zao wanazopata kuhusiana na masuala mazima ya usafiri labda na usafirishaji au changamoto za usalama barabarani. Kwa hiyo wadau kama madereva wa madaladala, madereva wa pikipiki, umeona hiyo, watumiaji wote wa barabara, wote nao pia ni wadau kuhakikisha kwamba hawa vijana wanaandaliwa vizuri, kwa sababu watu wengine wakijiandaa vizuri, labda walimu wamefundisha vizuri, lakini akatokea tu dereva wa bodaboda labda, umeona hiyo, anawapakia wale vijana, afuati taratibu, aendeshi labda chombo chake hicho kwa udereva ule wa kujihami kama ambao tumeuona katika mada zilizotangulia, anakuja sasa anamsababishia ajali huyo kijana, anamsababishia labda ni ulemavu labda, au anasababisha ajali ya kumuua, au anasababisha tu mazingira mengine labda ya kuweza kumtoa katika ndoto yake. Labda kijana alikuwa na ndoto labda baadaye ya kuja kuwa daktari, serikali imeandaa mazingira mazuri, tunaona tuna amani hapa, umeona kuna utulivu. Kwa hiyo ni kijana yeye mwenyewe kuweza kufanya juhudi ya kuweza kuhakikisha kwamba anaitimiza ndoto yake. Sasa mdau kama dereva kwa kutokujifahamu anaendesha vibaya, anapakia vibaya dereva, gari la shule labda linapakia watoto wengi kuliko uwezo wa hilo gari, mwisho wa siku linaendeshwa vibaya, linapata ajali, watoto wanapata wanaumia labda, au wanapotezewa muda hapo, au wengine wanafariki. Kwa hiyo sasa madereva hao nao pia ni wadau kuhakikisha kwamba wanatoa huduma ya usafiri na usafirishaji kwa vijana wanapokuwa wanaiendea elimu. Kwa maana wote sasa kama wadau tunatakiwa tuungane na programu ya jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunakuwa na kizazi kizuri baadaye.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA, na leo mezani kwetu tunayo mada inayosema usalama wetu kwanza, na niko na mgeni ambaye ni ACP Fadhili Ishekazoba kutoka katika dawati la ushirikishwaji polisi reli. Na nikirudi kwako askari, ni fursa gani au changamoto gani wanazozipata hawa vijana?
Vijana kwa kweli tukianza kwenye swala zima la fursa, fursa ni nyingi kwa kweli. Tushukuru tu fursa kubwa kabisa, jambo ambalo tushukuru pia serikali yetu ni kuweza kuhakikisha kwamba miundombinu ipo mizuri ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna amani, tuna utulivu. Kwa hiyo amani na utulivu ni fursa kubwa sana kwa vijana, kama ambavyo tumezungumza, ni watu ambao wako katika mchakato mzima wa kutafuta elimu. Tumeona sasa hivi kuna nchi za wenzetu majirani huko, iwe bara la Afrika nje huko au nje ya Afrika, ambako labda amani kidogo imekuwa imetetereka huko, hakuna utulivu. Umeona hiyo, watu wanashindwa kuendelea na shule, wanashindwa kuandaliwa, ambao walikuwa na ndoto labda kuwa madaktari, unaona wanakuja kumalizia udaktari katika nchi nyingine, kama ambavyo tumeona sisi hapa Tanzania tulipata wageni wanakuja kumalizia kozi hizo za udaktari. Watu wameandaliwa kuwa madaktari, lakini mazingira ya hiyo nchi yanasababisha kwamba hiyo ndoto yao watu wasiweze kufikiwa, lakini hiyo mpango wa serikali usiweze kufikiwa huo wa kuandaa kupata madaktari, kwa sababu tuna imani walioletwa kuja kusomea huku sio wote, kuna ambao labda hiyo fursa sasa inaenda kupotea, inakuwa changamoto kwao. Kwa hiyo kwetu sisi hapa fursa kubwa ni amani ambayo tunayo, lakini fursa nyingine ndio hizi sera za serikali kuanzisha shule. Sasa hivi kuna elimu huria, unaweza ukasoma kwenye mfumo rasmi wa shule, unaweza ukasoma kwenye mfumo ambao sio rasmi. Umeona kuna open schools zipo nyingi tu, umeona kuna hizi QT zipo nyingi, lakini pia kuna elimu ya online ambayo ni virtual education, mtu anaweza akaenda akasoma huko akiwa tu nyumbani kwake akiwa online. Hayo ni mazingira yote ambayo yameandaliwa kuweza kuhakikisha kwamba mtu anaweza kutumia hiyo fursa ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata elimu au anapata taaluma. Kwa hiyo ni mtu yeye mwenyewe kuweza kuhakikisha kwamba anafanya jitihada, anafanya juhudi za kuhakikisha kwamba anafikia katika hiyo ndoto yake. Changamoto sasa kama ambavyo umeuliza, changamoto sasa kwa upande wa pili zinakuwa ni nyingi. Umeona hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye atakayekuwa anafanya anajiasisi mwenyewe labda kwa kutumia kuangalia labda kuna akaangalia labda uwiano wa fursa na changamoto, utaona kabisa kwamba katika masuala ya vijana wetu hao kuna changamoto kubwa ambayo ndio jeshi la polisi limekuja na programu ya usalama wetu kwanza, kuhakikisha kwamba vijana sasa hawajiingizi katika masuala mazima ya uhalifu. Kuna changamoto kubwa sana ya uhalifu ambao iko mbele. Mazingira mengine yote yanaweza kukaa vizuri yakawa salama, lakini sasa changamoto ya uhalifu. Na tunapozungumza uhalifu ni matukio yote yale ambayo yanahusiana kwamba na uvunjaji wa sheria. Kwa Kwa maana kwamba wewe umehalifu. Hiyo ni neno ambalo nadhani tumeitoa kutoka kwenye lugha ya Kiarabu linahusiana kwamba wewe sasa umepingana labda na utaratibu ambao umewekwa. Kwa mfano humu tuko studio tunazungumza katika mfumo ambao labda nazungumza na wewe baadaye unazungumza wewe. Lakini wote tukizungumza hapa ina maana kwamba mmoja wetu tayari anakuwa ni mhalifu hapa. Ameshahalifu utaratibu. Kwa hiyo kuna sheria, kuna kanuni, umeona kuna taratibu ambazo zinatakiwa muda wote ziwe zinafuatwa. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo sasa, vijana sasa umeona changamoto yao kubwa ambayo iko mbele yao ndio hiyo ya masuala mazima ya uhalifu. Kuna uhalifu mazingira ambayo yanayotengenezwa aidha katika mfumo wa familia. Kuna mradi mwingine ambao unaitwa familia yangu haina mhalifu, ambao tunapita katika vyombo vya habari kama hivi kuweza kutoa elimu kwa hao vijana kuweza kukataa uhalifu labda kuanzia katika level ya familia. Lakini pia kuna program nyingine inayosema kwamba ya ulinzi jirani, umeona kuhakikisha kwamba mnakuwa na utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba kwa jirani yako kunaendelea nini. Kuna masuala mazima ya neighborhood watch. Una mtoto wa mwenzako labda anaharibikiwa, anajiingiza kwenye uhalifu, basi unahakikisha kwamba unamchukulia unamtolea taarifa kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa haathiriki katika mpango wake mzima wa makuzi yani. Kwa hiyo changamoto ya uhalifu kama ambavyo tumewazungumza wadau wa hii program, wote tunatakiwa tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaukataa uhalifu, lakini pia tutengeneze mazingira ya vijana wetu kuingizwa katika uhalifu. Pale ambapo labda mzazi kama tulivyomtambua kama ni mdau namba moja, mzazi anafanya vitendo vya uhalifu, labda anamsomesha mtoto kwa kuuza gongo, kwa kuuza bangi, na muda mwingine anamuingiza huyo mtoto katika shughuli kama hizo za kuuza bangi. Lakini kwa sababu tuko sana kwenye masuala ya usalama barabarani, kuna wenzetu sasa wanaoendesha labda madaladala, labda wanaoendesha bodaboda, umeona hiyo hawafuati sasa taratibu, hawafuati sheria, wanamuingiza huyo kijana katika utaratibu huo wa kuvunja sheria za usalama barabarani. Mwisho wa siku wanamtoa kijana katika njia kuu na kuharibu mpango mzima wa serikali wa kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanaandaliwa mwisho wa siku waweze kuja kuwa raia wema katika nchi yetu. Kwa hiyo kwenye changamoto kama hiyo, vijana sasa wanatakiwa sasa kuweza kuhakikisha kwamba wanaungana sasa na serikali kwa kufuata miundombinu ambayo imewekwa, ikiwemo pamoja na miundombinu ya usafiri na usafirishaji.
Asante. Umesema kwamba vijana wanasababisha sana ajali barabarani. Sasa kwa faida ya mtazamaji, ni kwa jinsi gani tunaweza kuepuka hizi changamoto na ajali za barabarani?
Kwa kweli kwa vijana kama ambavyo wapo katika huo mpango wa maandalizi, wote tunatakiwa kwa ujumla wetu tuweze kuungana. Kikubwa zaidi ni kuweza kutii sheria. Kama tunavyozifahamu sheria zipo, sheria mbalimbali, lakini kuna sheria hiyo ya usalama barabarani ambayo inaweka nidhamu sasa katika matumizi ya barabara. Inataka barabara itumike katika ufanisi kiasi kwamba iweze kutoa huduma stahiki kwa kila mtumiaji, kila mwenye jambo lake, mwenye jambo la masuala ya kiuchumi, anaenda kwenye masuala ya kijamii, umeona, anaenda kwenye masuala ya kielimu, kila mmoja aweze kutumia barabara kwa ufanisi. Kwa hiyo zimewekwa taratibu, zimewekwa kanuni, lakini pia zimewekwa hizo sheria ili barabara iweze kutumika vizuri. Kwa sababu kusipokuwa na huo taratibu, wote mkagombaniana kwamba mtumie sasa kwa wakati mmoja, hiyo barabara itashindwa, haiwezi ikatoa huduma ya namna hiyo. Kwa maana kwamba mtajikuta wote mpo katikati ya barabara au katikati ya mataa, mnashindwa kwenda kokote kule, hamwezi kuendelea na safari yenu kutokana na kwamba nini? Kutokana na hiyo kwamba hamfuati kanuni za usalama barabarani. Kwa sababu kanuni hizo zipo kwa ajili ya kuweka hiyo nidhamu ili kiasi kwamba huduma iweze kupatikana vizuri ya usalama barabarani. Kwa hiyo kikubwa zaidi cha kufanya hapo ni kwanza yeye mwenyewe kijana kujitambua kwamba yeye ni mmojawapo wa watumiaji wa barabara kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine kijana yeye mwenyewe aweze kujifahamu kwamba aidha awe anatembea kwa miguu au amepanda kwenye chombo cha moto, anatakiwa afahamu zile kanuni za barabara. Changamoto kubwa kama ambayo tumezungumza mwanzo ni swala zima la usafiri na usafirishaji. Serikali imeweka miundombinu ya treni, vijana wajitahidi wale ambao treni inapita kwenye maeneo yao kuondoka sasa na hiyo nani sasa tabia zile za vikundi. Sasa unakuta kuna wengine wanakataa kutumia labda usafiri wa treni, labda wanataka watumie magari au watumie vyombo vingine ambavyo labda na vyenyewe navyo pia wanavichagua. Kwa hiyo unajikuta kwamba wanatengeneza changamoto. Lakini kuna maeneo mengine ambako miendo kasi inaenda, basi vijana waweze kuhakikisha kwamba wanajitahidi kunani upande huu kutumia usafiri, huduma hiyo ambayo inatolewa na serikali.
Sawa. Kwa kuhitimisha, ni upi wito wako kwa jamii ambao ungetamani mtazamaji wa Mlimani TV na jamii kwa ujumla isikie kutoka kwako?
Nashukuru sana. Labda kwa kuhitimisha ni kuomba tu labda jamii kwa ujumla ya Watanzania kujua kabisa kwamba mustakabali wa hii nchi ni kwetu, kuhakikisha kwamba wote tunatii sheria kama ambavyo tumezitambulisha sheria kwamba zinaweka mazingira ya kuweza kuweka itifaki, kuweka nidhamu ya kuweza kila mmoja kuweza kutumia uhuru wake pasina kuweza kuathiri mtu mwingine. Lakini kubwa zaidi kama ambavyo tumezungumza mada ya leo kuhusiana na vijana ni kuhakikisha kwamba kila mdau sasa anatimiza wajibu wake, kuhakikisha kwamba kijana anakuwa vizuri, yani mzazi atimize wajibu wake kama mzazi, kuhakikisha kwamba kijana analelewa vizuri, anakuwa vizuri, anasaidiwa ili mradi aweze kuja kumsaidia au kuja kuisaidia nchi baadaye. Tuna majanga sasa hivi ya kuona vijana labda wazazi wanakuwa wamewaacha katika umri mdogo, au anamkataa labda akiwa toka mtoto, anakuja kuanza kumtaka akiwa mkubwa, na yule kijana naye anakuja kumkataa. Sasa hatutaki jamii ya namna hiyo. Tunataka tuishi jamii kadiri ambavyo nature inavyotaka kwamba mwenye mtoto basi hakikisha kwamba anatimiza wajibu wake. Lakini pia kama ambavyo mada ya leo imezungumza kuhusiana na changamoto za usalama barabarani, ni vijana wenyewe kwanza kujitambua, kuhakikisha kwamba wanatumia usafiri huu wa umma ambao ni kama wa treni ambao unabeba watu wengi, usafiri wa mwendo kasi. Lakini kikubwa zaidi kijana kuweza kuwahi, labda kama anatumia daladala asubuhi, changamoto ya usafiri inakuwa ni ndogo, basi inakuwa kwake sio shida sana. Lakini kubwa zaidi ni kuacha ile tabia ya kuweza kuwa unachagua aina za usafiri, kwamba gari la kwanza limekuja hata kama haina watu, mtu anakataa kulipanda. Linakuja lingine labda anataka achague, mwisho wa siku inakuja kufika muda pameshapambazuka, abiria wameshakuwa wengi stendi, anakosa usafiri.
Sawa, asante sana askari, na nikukaribishe tena katika studio zetu za Mlimani TV.
Nashukuru sana, asante sana kwa kipindi kizuri, lakini tuombe Mungu tuweze kufika salama wiki ijayo, tuendelee tena na mada zetu za kuweza kuhakikisha tunaelimisha umma kwa ujumla. Asante sana.
Sawa. Mtazamaji wa Mlimani TV, huyo alikuwa ni ACP Fadhili Ishekazoba kutoka katika dawati la ushirikishwaji polisi Leli, na tulikuwa tukizungumzia usalama wetu kwanza. Ni matumaini yangu kuwa umejifunza ni kwa namna gani unaweza kuepusha ajali barabarani, na ulikuwa nami Faith Moses. Kufikia hapo mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.